Wakati ambapo kina mama wa Kisamburu walikuwa hawana sauti katika jamii kutokana na mila zao, mama mmoja mjane alijijengea jina kwa juhudi zake za kulinda mabomba ya maji, kazi aliyoifanya bila ujira wowote katika eneo la Maralal. Hata hivyo, juhudi zake hazikumpa tu umaarufu mama huyo, bali pia zilikuwa chanzo cha yeye kupata ajira ya kudumu katika kampuni ya maji ya Samburu, ajira ambayo imemjenga si haba na kumkimu maishani pamoja na wanawe. Hii leo yeye ndiye ambaye tunamvisha taji la mwanamke bomba.
Mimi naitwa Epeyion. Sasa watu wamezoea mimi kuita Mama Njeri. Mimi sina bwana na mimi nimezaa watoto 8. Bwana yangu ameaga. Sasa kama hakuna bwana ya kuletea, utakaa nyumbani? Sasa hii mama alikuwa manager, naitwa Hortensia. Kaniambia Mama Njeri, baada ya kukaa kwa nyumba, kuja fanya kazi hapa kwa lodge. Panga yangu pikia staff chakula. Wakati iko na wageni wengi, naenda kwa laundry dovi, nasafisha. Baada ya mwisho nikasema haya, wacha mimi nijitokeshe, niende hata niwache hii kazi, niende nitafute mahali ya kuweka watoto yangu.
Na huu ujuzi wa kutengeneza mifereji uliutoa wapi?
Nilikuwa nafanya hapo kwa lamba zamani, ilikuwa nini ya wasungu. Sasa wakati hiyo mzee amenipea hiyo kazi, akapanda miti mia ngapi? 400. Sasa hiyo mamiti anaambia mimi chotea maji. Siku moja mfereji ametoboka, akaniambia si wewe utengeneze? Nikamwambia mimi sijui kutengeneza. Ananunulia mimi mtaji tinga. Ananunulia mimi hiyo kisoo. Ananipea spare. Akaambia aende tengeneza na ni inchi moja. Ninaenda nakata. Mimi nahangaika sasa, nimestuka kwa shauri maji inamwagika na sina namna ya kutengeneza hii maji, narudi. Si nitafutie plumber moja akuja atengenezee, akaitia mimi mzee kabisa. Kaambia mzee, fanya hivi, hebu nioneshe mimi hii maji nitengeneze, wewe kaa hapa. Kaniambia kata hiyo, weka kwa moto, ingiza hiyo ingine na ingiza, weka hapo. Kaeka. Ni siku moja tu. Basi hiyo kazi nimejulia hapo. Ningepusa hii kazi kwa shauri ya watoto yangu. Nilisema Mungu yangu, patia ya kufanya na wanaume kwa shauri naanza kufanya tu. Sijaenda ofisi kutafuta hii kazi. Sisikii mzuri kama maji namwagika. Malipo yangu iko kwa Mungu. Wacha tutafutie tu mali nyingine ya kuweka.
Kama huko kwa camp.
Hata kambi.
Eh.
Baada sasa hii mtoto anaenda shule. Kaambia Mungu yangu, wewe ndio baba yeye watoto yangu. Angalia tu mimi nitapata hiyo pesa wapi? Sasa mimi narudi nyumbani. Mimi napigia simu. Nataka wewe ukuje kwa ofisi. Sasa mimi sasa kujiuliza ni nini nilifanya makosa? Ni wapi mimi nafanya makosa? Kaenda kwa ofisi. Asanti sana. Nilisikia kazi yako ile unafanya kwa hiyo kijiji ni mzuri sana. Kwa hivyo kutoka saa hii tumeajiri wewe. Wewe enda sasa. Ikifika tarehe 30 kuja uchukue mshahara yako. Basi nikasema wewe Mungu wangu asante sana. Bila wakati huyu alifungua hapa, alinikuta tu nikisaidia hawa. Sasa yeye akitaka maji, hata kama ni usiku anaita, Mama Njeri tutapata aje? Ongea na watu yako atuwashilie maji. Mimi ndio mtu anafanya kwa hii area. Mtu naenda na apply maji, ikifika kwa ofisi napea namba Mama Njeri. Sasa mtu anakuja. Kwani wewe ndio unafanya? Nikamwambia najua kufanya kweli. Nikamwambia weka kila kitu hapa, materials yote weka hapa, wewe enda ukute kazi basi kama imefanyika au bado fanyika. Akirudi sasa anafika mkono. Mzee mwingine anambia Mama Njeri ile ni plumber. Anasema kwani mama anajua nini? Kwani kama ndiye alikosa mtu kwa ajili ati na ajiri huyu, huyu anatoa anafanya nini? Anasema usione hivyo, hii mama ni sharp sharp.
Kazi yake hakuna mtu anasaidia kwa hiyo zone mzima, the whole zone. Yeye pia ndio ana distribute bills na anafanya mpaka beyond working hours. Unaweza kuta Manjeri Sunday ama mpaka saa 3 ya usiku akitengeneza laini ama akifungulia watu maji.
Nikitengeneza mahali nimetengeneza, mimi naondoka hapo. Lakini sio ati kusema wacha nitengenezee hapa leo ndio nikuje kesho nikulie, hapana. Mimi nasema wacha mimi hata kama baba yangu hajanisomesha, wacha nijaribu nisomeshe watoto yangu. Hakuna mtoto yangu hajasoma. Niko na ng'ombe, Niko na mbuzi, nimejenga nyumba, iko nyumba yangu kubwa. Ndio alifanya hii kazi yote, mimi nafanya hii kazi kwa shauri ya watoto yangu, mpaka Mungu naye ameniitikia, nasema asante Mungu yangu.